Konda yule alitafuta begi la Sauda lakini hakuliona, na begi hilo la nguo ndio begi ambalo Sauda alikuwa akaweka pesa zake kama shilingi milioni 2 na zaidi. Binti, unasema begi lilikuwa la kijivu? Konda aliuliza swali ambalo lilifanya mapigo ya moyo ya Sauda yaanze kwenda tofauti. Konda, mbona unauliza mara mbili mbili? Nimekwambia lilikuwa la kijivu likiwa na maua meupe pembeni, Sauda alijibu kwa jazba. Du, lile begi nakumbuka kuna mama alishuka nalo pale Singida, alidai la kwake. Konda akiwa anafunga buti alimjibu Sauda kirahisi kabisa. Kwanza binti Sauda baada ya kusikia kauli hiyo alihisi mkojo unataka kumtoka. We Konda, hebu rudia tena, sijasikia begi langu limefanyaje? Sauda aliuliza kwa ukali, jicho likiwa limemtoka. Oya we binti, mi sijui begi lako liweka wapi bwana, mi sijaliona na sina uhakika kama ulikuwa na begi wewe. Basi Konda baada ya kuona ashakwa msala aliamua kumkataa Sauda. Yaani alibisha kata kata kana kwamba yani hakuwa na Sauda hakuwa na begi lolote jingine zaidi ya ule mfuko wa vyombo na ambao alikuwa nao pale. Basi Sauda alianza kulia kilio cha maana huku akiwa kamshikilia Konda shati kutaka begi lake, maana mle ndo mlikuwa na pesa zake ukiachana na nguo tu zile. Baadhi ya watu ambao walimuona Sauda na begi wakati safari ikianza walijaribu kumtetea pale kwamba Konda huyo ni mzembe, sio tu mara ya kwanza kupoteza, uwaga anapoteza mizigo ya watu. Kutokana na vurugu ambazo Sauda alikuwa anazileta pale stendi, zilifanya watu wakusanyike kuja kushangaa, na baadhi ya askari ambao walikuwa pale stendi walisogea. Binti, kwani hilo begi lilikuwa lina nini na nini zaidi? Askari akaambiwa, begi lilikuwa na nguo alafu niliweka pesa shilingi 1,800,000 hivi, Sauda alijibu. Majibu ya Sauda yalifanya kila mtu aone Sauda ni muuni tu na tapeli. Basi askari akaambiwa, askari, umeona huyu binti muongo mkubwa huyu, hakuwa na begi lolote. We mtu mwenye akili zake timamu utaweka milioni na pointi kwenye begi la nguo kweli? Ukaacha begi linakaa kwenye buti? Huyu binti muongo bwana. Basi Konda alipata cha kujitetea sasa. Ila ukweli Konda alikuwa anajua kabisa Sauda alikuwa na begi, kwa sababu Konda yeye mwenyewe pia na yeye aliliweka lile begi kwenye buti yeye mwenyewe.